Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziaul Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo. Lakini tukiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka kama jinsi ambavyo darsa letu liliyopita tumetazama aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbeni mkipita katika hatua kwa hatua mpaka kukamilika umbo la mwanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno yanamshukia Bwana Mtume Muhammad karne ya 7, lakini kadhalika watafiti wanakuja kuyabaini haya karne ya 18, 19 na 20 ndio wanakuja kuyafahamu haya, ishara ya kwamba Waislamu tumeyafahamu haya kabla, yani muda mrefu sana tunayajua haya biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo katika aya hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbeni katika hatua mbalimbali katika kukamilisha maumbile yenu. Hapa tutakwenda kusoma al-ijazu al-ilmiyu fi atwari al-janin, kwa maana miujiza ya kiilmu ambayo inayopatikana fi atwari al-janin, katika zile hatua za ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zile hatua za ujauzito ndani yake kuna miujiza ya kiilmu inayoshangaza jamii, na haswa watu wakiitafiti Qur'an wanaona kuna miujiza ya dhahiri hasa katika Atwaril janin, hatua za ujauzito katika hali za aina moja au nyingine. Na hapo ndo kwenye tauhidi ya kweli, eh? Hapo ndio penye tauhidi ya kweli, kwa sababu ukiwatafiti vizuri viumbe wa Allah, basi bila shaka utamuwahid Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana maneno yanakuja iqra bismi rabbika alladhi, aya Mwenyezi Mungu anamshushia Bwana Mtume Muhammad aya tano za mwanzo, anashusha ni aya zinaeleza uumbaji wa mwanadamu, kaumbwaje huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Al-ijazu al-ilmiyu, kwa maana miujiza ya kiilmu, alladhi, miujiza ambayo jaa bihi al-Quranu al-Karimu, ambayo imekuja na miujiza hiyo kitabu gani? Qurani tukufu. Fi atwari aljanini, katika hatua za ujauzito, yani hatua ambazo unazopitia hatua hizo ujauzito. Sasa indama darasaha almustashriqun, pindi ambapo walipoisoma Qurani vizuri. Almustashriqun, mustashriqun ni wale watu ambao wanaongea lugha ya Kiarabu vizuri, kwa maana wanaitambua lugha ya Kiarabu vizuri, hali ya kuwa wao si Waislamu. Hao ndio almustashriqun, yani wanaijua lugha ya mashariki vizuri nje ndani, hali ya kuwa wao wenyewe si Waislamu katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kama kuna watu wanaisoma Qur'ani kwa umakini, na kama kuna watu wanaisoma Qur'ani kwa tafakuri, na kama kuna watu wanaisoma Qur'ani ili wapate ikhtiraat, ugunduzi wa vitu mbalimbali, ni hawa mustashriqun. Wanaisoma Qur'an harfiyan. Mimi na wewe ambao tulitakiwa tuisome Qur'an hivyo, hatusomi. Sisi tunasoma vya juu juu tu, alafu tunaradi. Yani maarifa ya Muislamu wa sasa ambaye anajiita msomi, maarifa yake ni kuradi. Ndio kwenye maarifa yenyewe, si upuuzi huu. Ndio maarifa au si upuuzi huo mzee? Tena zaidi ya upuuzi kabisa katika hali za namna hiyo. Yani anayejiita yeye ni shekhe, ana maarifa makubwa, maarifa yenyewe rudud, alafu ambia raddu min ad-dini, kamaliza huyo kwamba raddi ni katika dini hiyo, basi hapo ndo maarifa yenyewe ndo hayo. Wazimu kabisa huu. Muulize sasa, atwarul janini zipoje? Hatua zile za ujauzito zimekuwaje katika hali za, hajui chochote yeye, anajua kuradi tu, alafu anakuwa anajiita mtu mwenye maarifa. Huu si wazimu wa maarifa huu. Haya, walmuhtamuna bidirasati tibia, na wale watu maalum ambao waliojikita katika masomo ya kimatibabu, masomo ya kiganga, ndio wanaijua Qur'ani vizuri kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Tunaelewana vizuri? Ukitaka kuijua Qur'ani harfiyan, basi kuwa miongoni mwa wale muhtamuna bidirasati at-tibia, yani kuwa kindakindaki kwa wale ambao wanatafiti katika masomo ya kitiba, utabaini katika hali za namna masomo ya kiganga. We mzee, ukitaka kuijua Qur'ani vizuri, kuwa mganga, ndio maana yake. Utafahamu kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Tunafahamiana? Ndio majambo yako hivyo. Hawa ndio ambao wanaijua Qur'an harfiyan. Utataka kujua kwa nini hapa hili neno limekaa hapa, unaanza kulitafiti lile neno. Na ndivyo walivyokuwa mashekh zetu walikuwa wakituambia, ukiona jambo unaanza na kitu kinachoitwa aslul mas'ala, asili ya jambo lenyewe husika. Hapo utapata mambo katika ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mustashriquna ndio ambao wanaifahamu vizuri Qur'an, lakini na muhtamuna bidirasati tibia, na wale ambao wamechukulia umuhimu mkubwa katika masomo ya kiganga au ya kitiba, na wao wakaichukulia Qur'ani katika umuhimu mkubwa, wakabaini mambo makubwa makubwa. Maana yake wale ambao wameshindwa kuyabaini mambo makubwa makubwa, wao wakawa wanajua vidogo vidogo tu, ndio wanaotuletea kelele duniani hao. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu qillatul ilmi afatun fi dini, kuwa na ilmu ndogo kunaleta matatizo katika dini ya Mungu. Kuthratul inkari tadullu ala qillati alilmi, kupingapinga sana ni dalili ilmu ndogo. Ukiona mtu hiyo haipo, hiyo haipo, hiyo haipo, hiyo bana, we tulia, we mzee.
Wewe huna macho ya kuona, ndo tatizo lako. Waache wenye macho waone, angalia na wao wakupe macho ili uweze kuona katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wajadu hawa mabwana mustashriqun na hawa muhtamuna bidirasati tibia walifahamu anna qararaha, ya kwamba ripoti yake, ripoti ya hizo hatua za ujauzito, sawa, fil Qur'ani lkarimi, ambayo inapatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, jaa bi uslubin mu'jizin, basi hayo yamekuja kwa lengo la kuonyesha muujiza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Neno waqad khalaqakum atwaran, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni mkapita katika hatua za ujauzito mpaka kukamilika mwanadamu, na leo kuwa mwanadamu anajigamba na kujiona yeye ni bingwa katika majambo fulani, ajue alipita katika hatua za ujauzito mpaka kufikia hapo alipofikia. Kwa hiyo wakafahamu anna qararaha, ya kwamba ripoti yake, yani ripoti ya zile hatua za ujauzito fil Qur'ani alkarimi, katika kitabu kitukufu cha Qur'an, jaa bi uslubin mu'jizin, imekuja kwa misingi ambayo bila shaka misingi hiyo inaonyesha muujiza wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunafahamu ya kwamba hawa mabwana karne ya 18 ndio walikuja kugundua chombo kinaitwa almijharu dhawi, kwa maana microscope, ndipo wakaanza kubaini chromosomes katika mbegu za kiume. Lakini haya tayari yalishaelezwa karne ya 7. Hebu vuta picha kutoka karne ya 7 mpaka karne ya 18. Waislamu kuanzia karne ya 7 wanajua uumbwaji wa mwanadamu, alafu wanakuja mustashriqun pamoja na hawa watafiti wanakuja karne ya 18 ndio wanakuja kubaini hili. Maana yake sisi Waislamu tumetangulia katika ilmu katika mazingira kama haya. Lakini cha ajabu na kinachochekesha, sisi ndio tumetangulia katika ilmu na sisi ndio tuko nyuma katika ilmu. Si mauzauza. Ukiuliza nini watu wanashika raddi, ndio ilmu yenyewe raddi mia tari hii aya hii hapana kufanya mtume hapa hapa. Acha ujahili wewe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sawa? Haya, anna lidaraja, tena wanasema kwamba huu ni muujiza ambao lidarajati, kwa kiwango kikubwa mno, anna almajlis ad-dawli al-a'la, ya kwamba siku zote, sawa, mashirika makubwa ya dola kubwa kubwa duniani, sawa, liulumi tashrihi wal ajinna, yanayojishughulisha na masala ya ilmu ya anatom pamoja na reproduction. Tunaelewana vizuri eh? Kuna mashirika makubwa katika nchi zilizoendelea kubwa kubwa wanaojishughulisha na masala ya ilmu ya tashrih, yani ilmu ya anatom. Sawa, tukizungumza ilmu ya anatom humo ndani tunapata an-nawawi, tunapata nyuklia. Tukizungumza nyuklia tunapata DNA na RNA. Sawa, ambao mtu anarithi kutoka kwa wazazi wake, anarithi yeye katika hali za namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu lam yalid, hakuzaa wala yuladi, kwa sababu ingekuwa anazaliwa ingebidi arithi sehemu kutoka kwa wazazi wake. Sasa kuna Mungu wa staili hiyo? Anakuwaje Mungu? Yani anarithi ka sehemu fulani, baadhi ya khalaya fulani anazirithi, alafu ndio anakuwa Mungu. Hawezi kuwa Mungu wa staili hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Kwa hiyo watu wataalamu katika mashirika makubwa kabisa katika nchi kubwa kubwa zenye maendeleo makubwa, hawa wamebaini mazito kabisa ya ulumi tashrihi katika ilmu ya anatom. Na hizi anatom zimegawanyika, kuna ainiyun au iyaniyu, sawa, ambayo hii ni anatom katika hali ambayo inayoonekana kwa juu tu. Kwa mfano ndo masuala ya ngozi haya na mfano wa hayo. Alafu kuna asathi sasa. Alafu sasa ndo kuna hii sasa anatom inakwenda katika an-nawawi, masala ya nyuklia, ndio unapata nini? RNA na DNA katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tunaelewana vizuri? Haya yote sisi tunayafahamu toka karne ya ngapi? Ya 7.
Lakini wanakuja watu karne ya 18 ndio wanaanza kuyatafiti haya katika hali za namna hii. Tulioyajua haya toka karne ya 8 tumebaki nyuma, waliokuja kuyagundua karne ya 18 wako mbele katika maalumati. Tunajielewa kweli sisi? Ukiuliza sisi ndo mabingwa wa radi, ni wazimu wa ilmu katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Wal ajinna na masala ya reproduction, sawa. Qarara taghyiru almustalahat alilmiya, hawa mabwana wenye katika sehemu ya zile mashirika yao na taaluma zao wamekuwa na ripoti na kutengeneza mustalahati nyingi za kiilmu almutadawalati an ilmi alajinna, ambao zinazokwenda sambamba na ilmu ya reproduction, wastikhdami almaani allafdhiyati alquraniya, na wakawa wanatumia maana za matamko au maneno yanayopatikana ndani ya Qurani. Yani wataalamu wa ilmu ya reproduction au wataalamu wa ilmu ya tashrihi, kwa maana anatom, kuna maneno rasmi kabisa wanatumia katika mustalahati zao ya kwamba hayo maneno ya asili yake na chanzo chake ni kutoka katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Waqad khalaqakum atwaran, Allah anasema na hakika amekuumbeni nyinyi wanadamu mmepita katika hatua tofauti tofauti za ujauzito mpaka kuja kukamilika kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Aya, lihadhihi alatwari, katika nini hatua hizi, sawa. Lima laha min diqqati wa ijazin, kwa sababu haya maneno yana undani wa hali ya juu na yana miujiza mikubwa. Karne ya 7 Qur'ani inasema mabadiliko ya ujauzito, yani hatua za ujauzito. Karne ya 18 watu wanakuja kubaini kweli ujauzito una hatua katika hali za namna hiyo. Wewe unaonaje haya majambo? Hiyo ndo Qur'ani, lakini inahitaji watu wenye akili kubwa, wenye kukaa wakatafakari Qur'ani harfiyan. Alafu unakuja haiwepo hiyo, hiyo haikuthibiti, hiyo haikuthibiti hiyo. Yaani kuna majitu majinga zaidi hata ya ujinga, linakuja ikuthibiti neno dogo tu liharibu tafiti zote zilizofanyika miaka yote. Lenyewe lilithibiti wapi sasa? Wallahi ni hatari sana, Allah atunusuru eh? Aya, wa fil hadithi sharif, ndo tunaingia mzee katika hadithi yako na katika hadithi tukufu sasa. Idha marra bin nutfati, kwa maana ile nutfa inapokuwa imetonewa katika sehemu ya kike ikapitiwa hizo nutfa na yani masiku 42, 40 yani athani wa 40 laila, masiku mangapi?
42.
42. Baada ya kutunga ule ujauzito ukapitiwa masiku mangapi?
42.
Hadithi ya Mtume hiyo anasema ba'atha Allahu ilaiha malakan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtuma malaika katika huo ujauzito ambao kwa sasa umepitiwa na masiku 40 na ngapi?
42.
Fasawwaraha, kisha akaipa sura. Ule ujauzito uliokuwa tumboni unapewa sura. Wa khalaqa, angalia maneno haya, anaupa sura, alafu anakuja wa khalaqa sam'aha, alafu na akaumba masikio yake ya huo ujauzito huo. Tunaelewana vizuri? Akayaumba masikio ya huo angalia, sura haikutajwa katika neno khalaqa, lakini masikio yanatajwa katika neno khalaqa. Unaona mambo haya? Ndio watu wenye maarifa wanaanza hapo.
Sawa sawa.
Watu wenye maarifa siku zote huwa wanaanza na maneno namna jinsi yalivyokaa, ili wapate uhalisia wa kitu sahihi. Sikurupuke katika maneno. Au huyu malaika alipokuja, sikiliza, baada ya siku 40 Mwenyezi Mungu anamtuma malaika afanye nini huyo malaika? Fasawwaraha, anakuja kwa ajili ya kuipa nini? Sura ule ujauzito uliokuwa ndani ya tumbo la mama. Haya, alafu wa khalaqa sam'aha, na Mwenyezi Mungu akayaumba masikio ya huo ujauzito ulio tumboni. Sura anatoa malaika, lakini masikio anaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu masikio ni prosesi. Tunaelewana vizuri? Hayaji tu masikio ni mradi lili nyama tu tipu umetundikwa hapa basi limekaa eti ndio. Masikio ni prosesi. Kuna vitu vinavyoitwa siwanu mle.
Katika hivyo kuna vitu vinavyoitwa udhunul wusta mle. Katika hilo kuna vitu vinavyoitwa atabiliyu hapo. Kuna vitu vinavyo, basi ili mradi kwenda mpaka inafika markazul basar. Ni hatari sana. Kwa hiyo ni process maalum ambazo Mwenyezi Mungu anazitengeneza mwenyewe. Hapo ampi malaika kwamba fanya hivi fanya hivi. Kwenye sura hapa malaika ambiwa fanya, imweke sura huyu. Unatiwa sura pale, unakuwa handsome. Ukivaa hivi kila mmoja anakutaka wewe. Au unakuwa na sura mbovu ngumu kweli kweli, kila hata mtoto akikuona anakimbia. Basi ili mradi malaika kaamua uwe hivyo. Wasawara. Sawa? Tunaelewana vizuri? Wabasaraha, na Mwenyezi Mungu anaumba macho yake, iwo ujauzito ulio ndani ya tumbo. Unanielewa? Sura anatoa malaika, lakini unani kuumba masikio ni Mungu, na macho anayeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu macho pia ni process. Macho hayajiachu, macho tu mwekwa tayari jicho. Haliwi hivyo mzee. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hapa tutakuja kupachambua. Lakini wajildaha, na ngozi yake. Ngozi pia inaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngozi nayo ni process. Tuliwahi kusoma somo la ngozi, eh? Mnalikumbuka vizuri, eh? Ngozi nayo ni process. Hii ngozi ina vitu vinavyoitwa al-ansija, tissue. Katika zile tishu kuna khalaya, kuna chembe chembe ambazo zinatakiwa kuwa katika hali iliyokuwa bora, ikiwemo chembe chembe za melanin. Sawa, na mfano wa hayo na mazingira kama hayo. Hii ni prosesi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimamia mwenyewe katika hilo. Tunaelewana vizuri, eh? Tunafahamiana? Wa idhamaha, lakini kadhalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba mifupa yake. Mifupa nayo ni prosesi pia, haijikalikalii tu. La shakka fi anna minna, anasema hakuna shaka. Ukisoma katika kitabu kinaitwa Qira'atur Rashida, tulisoma sisi pale Ghazali, kuna somo linaitwa Ajisamuna, miili yetu. Alafu tukasoma mifupa inayopatikana katika jumjuma, fuvu la kichwa. Ipo mifupa 14 katika fuvu la kichwa, kuna mifupa 14. Lakini katika hiyo mifupa kuna katika sehemu ya mahjaran kuna mfupa mgumu zaidi, irninul anfi, huu mfupa wa pua huu unaitwa irninul anfi, mfupa wa pua. Alafu kuna wajina, wajinatan. Nakumbuka miaka mingi, lakini kidogo inakuja kuja. Sawa. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba na mifupa ya huo ujauzito ambao unaandaliwa kuja hapa duniani. Naona hatua hizo, eh? Atwaran waqad khalaqakum atwaran. Sasa jitu linasoma tu na Mwenyezi Mungu ameumbeni katika hatua imeisha hapo, lenye ndo lishehe lina radi watu na lenye katika manhaji, na lishajua lenyewe ni jitu la peponi, na lishajua wengine ni watu wa motoni, wahuni wakubwa hawa katika hali za namna hivyo tu kweli. Kama ingekuwa ni hivyo ingekuwa rahisi sana. Allah tujalie kila la khair. Tunakwenda sawa. Wewe mzee unanielewa hadithi yako hiyo? Haya, kisha baada thumma qala, kisha akasema ya Rabbi. Yani huyu sasa malaika kaja akampa sura. Baada ya kumpa sura Mwenyezi Mungu akaumba hivi vitu ambavyo tulivyovitaja hapa. Kisha baada ya hapo Mwenyezi nani malaika sana muuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, dhakarun am untha. Huyu sasa baada ya kuwa tayari yuko hivi, masikio yashakamilika, macho yashakamilika, nini, mifupa iko safi, lakini kadhalika sura ndo hiyo. Sasa je, Mwenyezi Mungu, huyu ni mwanamke au mwanamume? Sawa. Fayaqdi rabbuka ma yasha, Mwenyezi Mungu atahukumia yeye sasa, huyu awe mwanaume au huyu awe mwanamke. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia yule malaika awe mwanaume au mwanamke. Sawa. Wayaktubu almalaku, hayo sasa ataanza kuyaandika yule nani? Malaika, katika hali za namna hiyo. Huyu ni mwanamume, yataandikwa na taratibu zake zitaandikwa, faili lake lipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu yoyote katika sisi hana faili kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia reproduction, yani unavyoanza kutengenezwa mpaka unakuwa unafikia kukamilika, faili lipo. Leo anakuja kenge mmoja anakwambieni, ukienda kwa mtu akakuuliza jina lako nani, huo ni ushirikina.
Hivi mnaelewa kweli majitu ya namna hii? Alafu na wewe unabeba hivyo kwa kuulizwa tu jina, wewe jina lako ni nani? Wewe ni mshirikina. Kwa nini uulizwe jina? Kwa nini uulizwe jina? Jina, anakuuliza jina kwa sababu ya ushirikina huo. Ripoti yako kwa Mungu ipo. Kuwa na ripoti kwa mtu ambaye anayekusaidia matatizo yako haramu. Na wewe unabeba sasa kwa haramu hii haramu. Ukiulizwa jina, jina la babako nani? Jina la mama, kwenye mama hapa ndo hatari zaidi. Usiwazimu. Sasa hatari zaidi ya nini? Yaani kuitwa jina la mama ndo hatari. Ndio uchawi wenyewe. Watu mbona akili zao ndogo sana hawa. Sasa hii ni hatari. Ripoti ya kila mmoja kwa Mwenyezi Mungu ipo. Kuanzia unaanza kutunga ule ujauzito unakuja mpaka ripoti yote ipo. Hatua zako jinsi ulivyopita, kila kitu zote. Kwa Mwenyezi Mungu iwe nini, unaelewa maana yake? Mungu ni sawa anatufundisha na nyinyi mambo yenu yawekeni hivi katika utaratibu huu. Iwe yawe na rekodi maalum. Yasiwe mambo yanajiendea endea kiolela olela tu. Ni somo maalum hilo. Mwenyezi Mungu anataka watu wawe na rekodi ya majambo yao. Tunakwenda sawa? Mali bila daftari huisha bila habari. Sasa wengi sasa wakuwa hatuna rekodi shekhe. Tunajikuta unaishi miaka 80, baada ya hiyo miaka 80 hakuna lolote la maana ulofanya. Kwa sababu gani? Ripoti yako haipo, haujitathmini wewe mwenyewe wala hujui chochote kinachoendelea. Sasa unakuwa ni mtu wa namna gani? Ovyo ovyo tu. Sasa Mungu anataka watu wawe na tathmini, kwa sababu mwenyewe kasha kuonyesha kwamba ikiwa yeye mwenyewe ndio hakuna asichokijua, hakuna kinachojificha kwake, bado ameweka ripoti. Wewe vipi sasa? Tukienda ukiona tu umeenda kwa mtu akakuuliza jina lako nani? Jina la babako nani? Jua mshirikina huyo. Si wazimu. Hata ushirikina wenyewe jamani umepoteza mwelekeo kwa kiwango hicho. Hawaporoje, uletee porojo porojo akazichukua. Akija mtu anakuambia akikuulizwa jina la mamako nani? Jua ni mshirikina. Mtu anakuambia ongo hili. Kwa jina la mama tu tayari niwe ndio mshirikina kwa sababu kauliza jina la mama. Hiyo hakuna hiyo. Watu wengi washaamka na wanaendelea kuamka, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ile malaika ataandika kila kile ambacho alichoamrishwa na Allah. Sasa sikiliza, wa minal ajibi haqqan, na kilicho cha ajabu sana kinachoshangaza, an yathbuta alilmu alhadithu, ni kule ile ilmu ya sasa, tafiti za sasa zinathibitisha, tafiti za sasa zinathibitisha ilmu alajinna, kwa maana katika ilmu ya reproduction inathibitisha anna alwaqta lazima lilbuwaidati almulaqaha, ya kwamba wakati muhimu wa yai ambalo lililorutubishwa. Tunaelewana vizuri? Yaani wewe umekutana na mkeo ukamwaga zile mbegu, mbegu zikatembea katika sehemu ya kike, zikaenda katika lile yai likagonga pap, lile yai tayari likaanza kurutubishwa. Sasa ni wakati gani huo katika hali za namna hiyo? Sikiliza vizuri. Likaitasila min khaliyatin wahidatin ila hajmi sentimitatin wahida, ili hilo yai liweze kufika katika hatua ambayo hatua hiyo inayo ya sentimita moja, hatua ya sentimita moja, ili yai liwe katika hatua ya hali ya namna hiyo. Qudira minazamani, umekadiriwa muda wake, yablughu, unafikia masiku 42, yale yale aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad. Je, Mtume alikuwa na microscope? Hakuwa nayo, lakini ameyaeleza mambo ambayo wamekuja watu wakabaini na wakagundua siku zile zile alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin. Hatua zinakwenda katika taratibu za namna hiyo. Kwa nini usitembee kifua mbele kwa Qur'ani? Yaani takiwa wanasayansi wakubwa wote wawe Waislamu, wataalamu wa biology kwa nafasi zake zote litakiwa wawe Waislamu, wataalamu wa chemistry kwa namna zake zote litakiwa wawe Waislamu, wataalamu wa anga kwa namna zake zote litakiwa wawe Waislamu. Angalia leo sasa, kama wapo ni wachache sana. Angalia wasio Waislamu walivyokuwa makini katika fani hizo. Kwa nini? Kwa sababu ya wahuni waliochomekwa katika dini yetu. Angalia pale Spain, Spain Uislamu umetawala pale miaka 800. Na ndio nchi ya kwanza kuwasha taa ya umeme Spain, chini ya utawala wa Kiislamu. Leo kuna nchi zingine za Kiislamu, msaada wa kuwasha umeme unatoka kwa wasio Waislamu. Si vituko. Wallahi ni hatari sana. Yaani tuna ilmu alafu imetupotea yani sisi wenyewe. Si ndio hivyo jamani? Tunayo alafu haipo. Yaani itakiwa marubani wote wawe Waislamu asilimia kubwa, na wale wote itakiwa wanasoma kwetu. Operation namba moja kabisa ya kisia ambayo ilifanyika baada ya ile operation ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa hapa katika nchi ya Mali. Kulikuwa na chuo kikuu cha kwanza duniani Afrika, na ni Waislamu ndio walikuwa wanafanya. Yani kama hivi leo jinsi unavyoona mtu ili akafanya operation mzuri zaidi kwa uhakika inatakiwa aende wapi? India. Basi ndio ilikuwa watu wanasafiri kuja hapo Algeria. Leo ukiuliza hata mabaki hakuna, vituko vitupu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuradi arrududu minadini. Hayo maneno na kayasema nani? Mwanachuoni, sio Mungu wala sio mtume. Na ukiona anasema hivyo mtu katika maneno ya namna hiyo, ni tayari kaishaona yana manufaa kwake yeye, sio aya, sio hadithi. Itaitoa istimbatu tu za ajabu ajabu, ili mradi basi mtu atimize kwake. Maswala ya ilmu kubwa kubwa hatuna habari nayo. Matokeo yake tunakuwa watu wa ovyo ovyo, watu wajinga wajinga. Matokeo yake kukufurisha kufurisha kila unachokiona, kumbe tu ni maarifa yako madogo. Zamani tulikuwa tunasema kujua jinsia ya mtoto tumboni haiwezekani, ni ghaibu. Leo ukisema maneno si utachekwa? Aya, ukitazama ile aya wayamnauna almaun, ilikuwa wanazuia watu kutoa nyenzo za kivita. Nyenzo zenyewe za kivita wakati huo ni visu na mapanga. Hivi dunia ya leo nyenzo za kivita, yamnauna almauna, ufasiri visu na mapanga. Una akili sawa sawa kweli? Kuna watu wana hypersonic huko. Wewe una kisu chako na utampiga nani hicho kisu? Eh? Wala huwezi kumsogelea mtu atakuua. Yaani kwanza wala hatapata tabu kukuua na kisu. Fanya mchezo nini? Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunapata kubaini mambo makubwa sana. Leo atokee mtu eti unataka kufanya naye vita ya kisu, takuua mzee. Sasa hivi teknolojia ni kubwa sana shekhe. Sasa hivi kuna drone zina ukubwa wa nzi mzee. Nzi huyu tena ana maumbile ya kila kitu unavyoona, nzi kusha kazi. Anaweza akaja hapa akawa anaruka anapita, kumbe hapa anarekodi na anatuma network kwa maadui huko. Na kule kule mtu aliko, yani sasa hivi vita ya mangumi mzee haipo. Labda hiyo mangumi yako na kareti zako unazocheza kwa ajili ya kujinasua kutokana na vibaka, hapo sawa. Kibaka anataka kukukaba Mwananyamala tena ya zamani. Maana sasa hivi hata wakabaji wenyewe hata hawapo. Walishajiishia. Ndio unaweza ukafanya ambushi zako kwa sababu unajua karate, aiwa, unajua zile kata, unajua unachezaje gujuru, kung fu, na vitu kama hivyo. Judo zile tumepita pita sisi huko kidogo. Tunajua. Sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapita pale anapeleka network kule, watu wanafanya yao. Tena mtu anakaa kabisa kwenye kompyuta yake mzee. Pa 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 pa, pa, unainuka mzigo unakwenda pale pale ulipoelekezwa. Wewe umekaa yamnauna almauna, wanazuia hawataki kutoa visu vya kupigania vita. Kweli? Tafsiri hiyo kweli wayamnauna tena anakuambia angalia hata Ibn Kathiri katafsiri hivyo hivyo, angalia At-Tabari katafsiri hivyo hivyo, angalia Ibn Battah katafsiri hivyo, angalia Ibn fulani hivi kweli katika dunia ya sasa utatafsiri hivyo yamnauna almauna, alafu hawataki kutoa visu kwa ajili ya kupigania vita kweli? Sasa ukimuuliza anakuambia aliyokutangulia wewe kusema kuna teknolojia hapa ni nani? Angalia akili ilivyokuwa ya watu wapumbavu hawa. Eti alokutangulia wewe kusema kama hapo kuna teknolojia ni nani? Kwa tubakie kule kwenye visu.
Zama hizo ni kwa zama za visu mzee, sasa hivi sio. Sasa hivi kuna hypersonic, kuna zile zinazoitwa nini? Cruise. Dakika mbili kisha habari yako. Sasa inshallah, kwa hiyo katika hali ya namna hii wakabaini ya kwamba masiku 40 na ngapi? Na mbili, yauman ba'daha tasbahu lada hadhihi alkatlat min alkhalayati salahiyya. Katika hali ya namna hiyo ile ujauzito sasa unaanza kwenda katika kutengeneza maumbo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa, likai tanmua, ili kadhalika ujauzito uweze kukua, watatahasasa khalayaha, na ziweze kukaa vizuri katika zile khalaya zake, sawa. Taban lilwadhifati allati sawfa tukalu ilaiha, kwa kufata taratibu ambazo zimeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Sasa hapa kuna kitu kimoja lazima mkielewe vizuri. Allah anasema alladhi allama bilqalami allama linsana ma lam ya'lam. Unaona maneno? Mwenyezi Mungu anasema amemfundisha mwanadamu yale ambayo hakuwa ni mwenye kuyajua. Maana yake kuanzia zama hizo na mpaka sasa na kuendelea, watu wataendelea kuvumbua vitu ambavyo havikuwa ni vyenye kujulikana hapo kabla. Umeelewa vizuri? Sasa asije akavumbua mtu kitu wewe ukaona akavumbua ilmu ya ghaibu. Mungu kaisha sema vipo vitu ambavyo kakufundisheni hamvijui, lakini mtakuja kuvijua baadaye katika hali za namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kuna watu ambao akili zao zimelala, pale alipobakia yeye ndo abaki hapo hapo. Uislamu unakwenda na wakati, haubaki nyuma ya wakati. Ndio utaratibu wa mambo jinsi ulivyo. Tunakwenda sawa? Wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Aya nyingine Allah anasema na akakufunza kile ambacho hukuwa ni mwenye kukijua. Wa kana fadlullahi alayka adhiman, na imekuwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwako ni fadhila kubwa na tukufu, kwa sababu kuyajua majambo si mchezo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hapa tunapata kujifunza ya kwamba jambo la kwanza la msingi, Qur'ani imetuelezea hatua za ujauzito. Tutaendelea na darasa letu ili mpaka tutaanza kuona siku ya kwanza ujauzito inakuwaje, siku ya pili ya ujauzito, siku ya tatu mpaka siku 7, je, wiki ya pili, wiki ya tatu mpaka anakuja kuzaliwa, inakuja kuzaliwa ile ule ujauzito. Kote tutapita hatua kwa hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hii. Kwa hiyo lazima tuwe ni watu ambao tunaisoma Qur'an kwa mazingatio makubwa. Usikubali kupitishwa pitishwa tu kama wanaopita pita mawahabi. Maana mawahabi ni wazee wa adhawahir, mambo ya dhahiri, juu kwa juu tu. Sasa juu kwa juu usikubali hata siku moja. Ule ni upuuzi, sio ilmu. Ni upuuzi kabisa. Yaani wanajazwa watu upuuzi na wao wanabeba upuuzi, wanafanya upuuzi ndio ilmu yenyewe. Shida sana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufungulie maarifa, atujalie tufahamu pale ambapo hatukuwa ni wenye kupafahamu. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.